Leo mwenye kitabu anasema faslun alistibra wa man istahdatha mulka amatin haruma alayhi alistimta'u biha hatta yastabri'aha in kanat min dhawati alhaydhi bihaydatin wa in kanat min dhawati ash-shuhuri bishahrin faqat wa in kanat min dhawati alhamli bilwad'i wa idha mata sayyidu ummi alwaladi istabra'at nafsaha kal ama. Naam, anasema alistibra. Alistibra maana yake pia ni eda. Alistibra pia nayo ni eda, isipokuwa hii imeitwa alistibra kwa sababu ni eda ya kijakazi, sio ile eda ya kawaida ya mwanamke wa kiongwana, bali hii ni eda ya wale wanawake waliokuwa wakimilikiwa katika zama za utumwa. Kwa hiyo eda za hawa wanawake ambao kwamba walikuwa wakimilikiwa zama za utumwa inaitwa al-istibra. Ndio mwenye kitabu anasema waman istahdatha mulka amatin haruma alayhi alistimta'u biha hatta yastabri'aha, mtu ambaye kwamba atamiliki kijakazi ima kwa mateka ima kwa kumnunua, maadamu amemiliki kijakazi, mwanzo wa kummiliki hafai kumgusa kijakazi yule, wala hafai kustarehe na yeye hata yastabri'aha, mpaka amfanyishe eda, yani ajue kwamba huyu kijakazi hana mimba. Na tumeeleza mara nyingi kwamba miongoni mwa hikma za eda ni kujulikaniwa kutokuwa na mimba kwa yule mwanamke kabla ya kuolewa na mwanamume mwingine. Na hapa nayo kijakazi hafai kuingiliwa na bwana mwingine baada ya kununuliwa au baada ya kushikwa mateka, mpaka huyu bwana mpya amfanyishe alistibra, yani amweke eda ambayo maksudio yake ni kujua kwamba huyu mwanamke kijakazi hana mimba ya bwana mwingine ambaye kwamba ni as-sayyid. Sayyid yani mmiliki wake wa zamani. Kwa hiyo man istahdatha mulka amatin haruma alayhi alistimta'u biha hatta yastabri'aha, mtu ambaye kwamba atazukiwa au atafanya upya kumiliki kijakazi hafai kumgusa kwa starehe yoyote hata yastabri'aha, mpaka amfanyishe alistibra ambao kwamba ni kujua kutokuwa na mimba katika kizazi chake au katika tumbo lake. Kwa hiyo asema in kanat min dhawati alhaidhi bihaidhatin, ikiwa huyu kijakazi ni katika wanawake wanaopata haidhi, basi atamfanyisha istibra kwa haidhi moja peke yake. Kule wanawake wakiongwana ni haidhi ngapi? Tatu, yani tohara tatu. Sasa huyu ambaye kwamba ni kijakazi, hii itatosha haidhi moja. Kwa sababu kwa nini haidhi moja? Je, haidhi moja inatosha kuonesha, yani haidhi moja inatosha kufahamisha kuwa mwanamke hana mimba? Naam, inaweza, kwa sababu kwa kauli mu'tamad ni kwamba mwanamke aliyekuwa na mimba hana haidhi. Kwa hiyo akikaa mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu hajapata haidhi, pengine ashafanya nini? Ashafunga mimba. Kwa hiyo huyo kijakazi haidhi moja au mwanamke yoyote inatosha haidhi moja kuonesha kwamba yeye hana mimba, kwa sababu mwanamke aliyokuwa na mimba hapati haidhi. Wa in kanat min dhawati shuhuri bishahrin faqat, na ikiwa mwanamke huyu hapati haidhi, yeye ni katika ile sampuli ya wanawake ambao kwamba hukaa eda kwa miezi, yeye atakaa eda au atakaa istibra kwa nini? Kwa mwezi mmoja. Wanawake wanaokaa eda kwa miezi ni mtoto mdogo, yani msichana mdogo ambaye hajaingia katika umri wa haidhi, ama Mwanamke ambaye kwamba hakupata haidhi kabisa katika maisha yake, ama mwanamke aliyokuwa amepita katika Sinul yasi, katika umri wa kwamba amekata tamaa, hapati tena haidhi. Kwa hiyo huyu ikiwa ni katika wale ambao kwamba wanapata haidhi, atakaa haidhi moja peke yake, yani tohara moja ikimalizika ashajulikaniwa kwamba huyu hana mimba. Na ikiwa si katika watu wa haidhi, yeye ni katika watu wa miezi, atakaa mwezi mmoja kwa ajili ya kujulikaniwa baraatu rahimiha, kutokuwa na mimba katika kizazi chake. Wa in kanat min dhawati alhamli bilwad'i, ama ikiwa kijakazi ni katika au ana mimba, ikiwa kijakazi ana mimba, basi istibraa yake itamalizika kwa kufanya nini? Kwa kuzaa mimba kama ile. Wa idha mata sayyidu ummi alwaladi istabra'at nafsaha kal ama, anasema na wakati atakapofiliwa huyo kijakazi, atakapofiliwa na huyu bwana wake ambaye kwamba tayari ashazaa naye, basi yeye mwenyewe kijakazi ata nini? Atafanya istibra, atakaa eda kama kijakazi. Na huyu anaitwa ummul walad kama itakavyokuja mbele. Ummul walad ni kijakazi ambacho kwamba kimemilikiwa, kisha katika kukaa na yule bwana wake akapata mimba akazaa. Huyu kijakazi akizaa huachika automatic, sio ama, haitwi tena ama, anaitwa ummul walad, anakuwa yeye ashakuwa hur, haitwi tena ama. Sasa ikiwa ni mwanamke ambaye kwamba ashazaa na bwana na yeye si kijakazi tena, kisha bwana akafa, anasema huyu ummul walad atakaa istibra kama al-ama, kwa sababu hukumu zake yeye ni katika hukumu za ima, yani vijakazi. Alistibra'u lughatan talabu albaraa, anasema maana ya alistibra katika lugha ya Kiarabu ni talabu albaraa, ni kutaka kujiweka mbali, ni kutaka kujiepusha, yani ishara ya kuwa mwanamke anapokaa alistibra ni kutaka kujua kuwa yeye yuko mbali na mimba. Hiyo ndio maana ya lugha ya Kiarabu. Wa shar'an tarabbusu al-amati bisababi huduthi al-mulki fiha au zawalihi anha ta'abbudan au libaraati rahimiha min al-hamli. Anasema maana ya istibra ni kukaa kijakazi kwa sababu ya kuzuka umiliki mwingine. Yeye alikuwa ni kijakazi kwa bwana fulani, sasa ameuzwa. Kuuzwa kwake ni kwamba ule umiliki wake umekuwa wahitajia, manake refreshment, umekuwa ni umiliki mwingine. Kwa hiyo istibra ni huyu kijakazi akae kwa sababu ya kubadilika ufalme wake muda fulani ambao kwamba imma ni kwa ibada kama tulivyosema katika eda, au libaraati rahimiha, au kwa ajili ya kutaka kujua kwamba yeye hana mimba. Bilibaraati rahimiha min alhamli, yani kujua kwamba kizazi chake hakina mimba. Kwa hiyo maana istibra ni ile ile maana ya eda, isipokuwa eda ni kwa alhurra na alistibra ni kwa alama. Mwanamke ukiongwana yake anaambiwa ni eda na ahkamu zake ni tofauti, na mwanamke wakimilikiwa kijakazi yake inaitwa istibra, kwa sababu ahkamu zake pia ni tofauti. Dalili ya mlango huu anasema an Abi Sa'id al-Khudri radhiallahu ta'ala anhu annahu qala fi sabaya Awtas la tutau hamilun hatta tad'a wala ghayru dhati hamlin hatta tahidha haidhatan. Huyu Abi Sa'id al-Khudri radhiallahu ta'ala anhu anasema kwamba Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alisema katika sabaya Autas, kuna mateka walishikwa ya kutoka sehemu inayoitwa Autas. Mtume alayhi salatu wasalam akasema kuhusu mateka wale, la tutau hamilun hatta tad'a, asiingiliwe mwanamke aliyokuwa na mimba mpaka azae, wala ghairu dhati hamlin, wala asiingiliwe kijakazi ambacho kwamba hakina mimba, hatta tahidha haidhatan, mpaka apate haidhi moja. Rawahu Abu Daud. Wa qisa ghairu al-asirati alayhinna. Naam, naam, wakakisiwa wanawake wasiokuwa mateka Kwa kiasi hiyo, maadamu wao ni wote wanakusanywa katika neno la kuwa wao ni wamilikiwa, ni watumwa. Autas ismun liwadin waqa'at fihi ghazwatun ba'da Hunain. Nasema Autas ismun liwadin waqa'at fihi ghazwatun ba'da Hunain. Autas ni sehemu ambayo kwamba ilipiganwa vita baada ya vita vya Hunain. Kwa hiyo Autas ni vita pia, au ni mahali palipopiganwa vita. Kwa hiyo kulipiganwa vita hiyo sehemu ya Autas, kisha wakashikwa wale mateka. Ndio Mtume alayhi salatu wassalam akasema kwamba yoyote aliyopata mateka wa kike hakuna ruhusa kumgusa mpaka afanye istibra, aliyekuwa na mimba azae na aliyekuwa hana mimba apate haidhi moja. Wa maana alistibra anna al-amata allati usirat fi al-ma'ariki wa akhadhaha shakhsun bimilki al-yamini fala yahillu lahu an yujami'aha illa idha turikat muddatan kama sayati lima'rifati bara'ati rahimiha. Wa kadhalika al-amatu allati intaqalat limilki sayyidin jadidin bilbai'i au shira'i au ghairi dhalika. Anasema maana ya istibra ni kwamba yule kijakazi ambaye ameshikwa katika vita akachukuliwa na mtu mwingine, ima akachukuliwa kwa milkul yamin, yani ameshikwa mateka. Anasema hafai huyu bwana aliyomchukua huyu kijakazi an yujami'aha, kumwingilia, illa idha turikat muddatan, isipokuwa pale baada ya kuachwa kwa muda fulani kama itakavyokuja, limaarifati baraati rahimiha, kwa ajili ya kujua kuwa hana mimba. Wakadhalika al-amatu allati intaqalat limilki sayyidin, na vile vile kijakazi ambayo kwamba umehama umilikiwa wake ikaenda kwa mfalme mwingine, imma bilbai', imma kwa kuuzwa, au shira, au kwa kununuliwa, au ghairu dhalika, ama kwa jambo linginelo. Naam. Anasema asbabu listibra, sababu za kufanya hilo jambo la kusubiri. Zawalu alfirashi anil ama, ni kuondoka firash kwa kijakazi, yani firashi yake imetoka kwa bwana wa kwanza imeenda kwa bwana wa pili. Naam. Kaan mata sayyiduha wa warithaha warithun au a'taqaha. Kwa mfano alikuwa amemilikiwa na mfalme, kwa bahati mbaya mfalme akafa, kijakazi atakwenda kwamba ni wiratha, atarithiwa na watoto. Kwa hiyo yule mtoto ambaye kwamba atampata huyu kijakazi katika wiratha yake ni asimguse kwanza mpaka amfanyie istibra ili ajue kwamba huyu hana mimba. Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza, zawalul firash, kuondoka au kubadilika manake umiliki wa kitanda. Jambo la pili ni huduthu hil tamattu'i ka islamiha ba'da ar-ridda au talaq az-zawj lil-amati fayahillu li sayyidiha an yastamti'a biha ba'da al-istibra. Jambo la pili ni huduthu hil tamattu', ni kuzuka uhalali wa kustarehe naye, kaislamiha ba'da ridda, kama kuslimu baada ya kuwa amertadi. Maana yake ni kwamba Muislamu hafai kufanya muashara na mwanamke asiyokuwa Muislamu. Sasa huyu kijakazi alikuwa ni Muislamu, bwana wake alikuwa akistarehe naye kama kawaida, lakini kwa bahati mbaya kijakazi akafanya nini? Akartad, akatoka katika Uislamu. Kwa hiyo bwana ataziwiliwa, hakuna tena kufanya nini? Kumgusa. Sasa huduthu hili tamattu ni kuzuka uhalali wa kustarehe naye, umezuka tena upya. Huyu kijakazi akislimu ni kwamba sasa afaa kufanya nini? Kustarehe naye tena. Sasa hapa kumezuka uhalali wa mara ya pili. Kwa hiyo huyu bwana kijakazi akislimu tu hasemi basi ashanirudia. Ni taabudi, ni ibada kufanya nini? Kufanya istibra kwa haidhi moja, halafu aendelee naye. Au talaqi zawji lilama, ama bwana amemwacha huyu kijakazi, alikuwa ameolewa pamoja na kuwa na saidi wake, lakini huyu kijakazi alikuwa ameolewa na bwana ambaye walikuwa na masikizano na huyu bwana, kisha huyu bwana akamwacha huyu kijakazi. Akiachwa atarudi kwa nani? Kwa saidi wake, kwa bwana wake. Je, yule bwana atamuingilia moja kwa moja? La, hamuingilii moja kwa moja. Kwanza atafanya nini? Istibra, apate kujua kwamba hana mimba ya yule bwana aliyemwacha. Naam, naam. Jambo la tatu, idha arada an yuzawija amatahu almawtu'a hatta la yakhtalita ma'u sayyidi bima'i man yatazawwaju alama. Vile vile huyu bwana yuko na kijakazi wake, kisha baada ya muda Akabadilisha fikra, maadamu kuna mtu yamtaka, wacha nifanye nini, nimwozeshe. Yafaa kuozeshwa, ataozeshwa. Lakini kabla ya kumuozesha kwanza, au hata akiozeshwa kwanza, itabidi huyu bwana aliyemuoa huyu kijakazi afanye nini? Afanye istibra, ajue kwamba huyu kijakazi hana mimba ya yule bwana ambaye kwamba amefanya nini, ameniozesha, kwa sababu alikuwa kwa bwana na yule bwana ambaye kwamba ni mfalme wake alikuwa afaa kustarehe na yeye. So akiamua kumwozesha kwanza yule aliyomuoa atasubiri ili apate kujua kwamba yasije yakatangamana maji ya sayyid na maji ya bwana mume ambaye kwamba ni mpya. Muddatul istibra, wakati wa istibra muda wake ni in kanat al-amatu hamilan fabiwad'i al-hamli wala yahillu jima'u al-amati al-hamil. Kwa yule kijakazi ambaye kwamba ni mjamzito ana mimba, basi ni mpaka afanye nini? Azae, wala haifai kumwingilia kijakazi aliyekuwa ana mimba. La pili, in kanat min dhawati alhaidhi bihaidhatin wahida, ikiwa ni wanawake ambao kwamba ikiwa ni kijakazi ana haidhi, basi yeye ni kwa haidhi moja peke yake. Baada ya hapo itakuwa istibraa yake imefanya nini? Imemalizika. Inshallah kwa leo tutakomea hapo. Naam. Tujibu japo swala moja katika yale masuala ambayo kwamba amekuja katika mitandao ili ndugu zetu nao wapate kufaidika. Hawa ndugu zetu wanauliza masala ya kufunga nikah kupitia kwa mtandao. Kufungwa nikah kupitia kwa mtandao. Je, yafaa kufunga nikah kupitia kwa mtandao? Wasailul i'lam mpya ambazo kwamba zimezuka, je, twafaa kuzitumia kufungia nikah? Twamwambia au twawaambia hawa ndugu zetu waliouliza suala hili ni kwamba jambo la kwanza lazima tufahamu kuwa nikah ni jambo ambalo kwamba lina sheria zake, na miongoni mwa sheria za nikah ni kwamba lazima ipatikaniwe idhni ya wali. Jambo la kwanza muhimu, yule mwanamke atakaye kuolewa ni lazima ipatikaniwe idhni na ruhusa ya walii wake, na tumetaja kwamba walii ni baba na babu na ndugu na ammi, wa in ala wa in safal, kwa upande wa baba na kwenda juu, na kwa upande wa watoto ndugu zake mpaka kwenda chini, wa hakadha. Na ni mlango mrefu ambao inshallah tukifikia kuelezea wale mawalii ni kina nani, nani anafaa kutoa idhni au nani mwenye wilaya ya msichana, inshallah tutaeleza katika darsa yake. Kwa ufupi, sharti ya kwanza ama nguzo ya kwanza katika nguzo za nikaha ni kupatikaniwa walii. Walii lazima apatikaniwe. Nguzo ya pili ni kupatikaniwa mashahidi wawili, na nguzo ya tatu ni tamshi, na nguzo ya nne ni mume, na nguzo ya tano ni mke. Hizi ni nguzo tano muhimu katika nikaha, lazima zipatikaniwe. Na nguzo ni kitu ambacho kwamba jengo haliwezi kusimama bila ya nguzo. Ikiwa kitu kimewekewa nguzo tano, nguzo moja ikipotea, kile kitu hakiwezi kusimama. Tayib, kukikosekaniwa walii hakuna nikah. Kukikosekaniwa mashahidi wawili hakuna nikah. Kukikosekaniwa tamshi hakuna nikah. Sasa hiyo ni kumaanisha kwamba watu hao watano lazima wafanye nini? Wapatikaniwe. Bwana Mtume alayhi salatu wasalam anasema la nikaha illa biwaliyin wa shahidai adlin, hakuna nikaha ambayo kwamba itaswihi isipokuwa kupatikaniwe wali na mashahidi wawili. Na hadithi hii imechukuliwa completely kutoka kwa madhhab ya Imam Shafi'i. Hakuna nikah mpaka kwa wali na mashahidi wawili, lazima yote mawili yapatikaniwe hayo kwa madhhab ya Imam Ash-Shafi'i radhiallahu ta'ala anhu. Lakini madhahib zingine zimeangusha wali, si lazima wali. Madhahib zingine zimeangusha mashahidi, sio lazima mashahidi, kama madhhab ya Imam Abu Hanifa na madhhab ya Imam Malik kwa kufuatana. Tayib, sasa ikiwa tumeambiwa kwamba ni lazima kupatikaniwe hawa watu, sasa mwanamume yuko Saudia, mwanamke yuko wapi? Yuko Tanzania, mashahidi wako Kenya, shekhe au wali mwenye kuozesha yuko Uganda, Kwa hiyo hao ni watu wanne ambao kwamba ni muhimu katika nini? Katika hili jambo, na kila mmoja yuko mji wake na wote watakaniwa wapatikaniwe. Sasa itawezekana kweli? Lakini sasa kumezuka hizi wasail ilam, kuna simu, kuna mitandao. Je, ikiwa hawa watakusanyika kupitia kwa video call, je, inafaa kufungishwa nikah kwa video call? Taib, swala liko hapo. Tupenda kumweleza huyu ndugu yetu kwamba itakapohakikishwa kwamba udanganyifu haukupatikaniwa, basi ndoa itafanya nini? Itaswihi. Itakapohakikishwa kwamba tumeepukana na udanganyifu, basi ndoa itaswihi, kwa sababu sisi twataka yale masharti yafanye nini? Yakamilike. Na itakapokuwa udanganyifu hakuna, ina maana masharti yamefanya nini? Yamekamilika, wabitali ndoa itaswihi. Kukosekaniwa udanganyifu ni kwamba yule walii ambaye kwamba twamtaka na twamuona katika video call, tuhakikishe kabisa kwamba ni yeye. Wale mashahidi wawili haina shida sana, isipokuwa tu ni tuhakikishe kwamba mashahidi wawili ni Waislamu, si mafasik wala sio wasiokuwa Waislamu. Huyu bwana tunayemwozesha lazima tuhakikishe kwamba ni yeye, na huyu bibi tunamwozesha lazima tuhakikishe kwamba ni yeye. Haya sasa, lakini sasa sisi tuko mbalimbali, vipi twaweza kuhakikisha kwamba udanganyifu haukupatikaniwa? Vipi twaweza kuhakikisha kwamba hawa tunaoongea nao katika majlis ya nini, tawasul alijtimai, tutawezaje kuhakikisha kwamba ni kweli? Yawezekana kuhakikisha kwamba ni kweli. Mathalan, wanaoana ni watu makazins, ni watu wajuana, tumeelewana? Na huyu shekhe ambaye kwamba mathalan amepewa wakala yeye kuozesha ile familia inaofanya ndoa, huyu shekhe yajua. Sasa baba yuko Saudia, baba atapiga simu video call, haya mimi ni fulani bin fulani, na wewe mwenyewe umuona. Kwa hiyo inapokuwa si yeye utafanya nini? Utajua kwamba si yeye. Na mashahidi wawili mathalan, yule anayeozesha awe nao pale pale, ni watu wawili, imamu amewachukua msikitini, ni Waislamu obvious. So tushajua kwamba wali ni kweli, hakuna udanganyifu, na tushajua mashahidi wawili wapo, hakuna udanganyifu, na mume naye vile vile huyu bwana yuamjua huyu shekhe ambaye kwamba anaozesha, yuamjua kwamba bwana harusi ni huyu, na ashaambiwa na walii kwamba mwanangu uniozeshe fulani. Sasa fulani bwana harusi yuko Uganda, amepiga video call kwamba mimi hapa ndio naozeshwa. Na bi harusi mwenyewe wakili au walii mwenye msichana ashakwambia msichana wangu ni fulana, uko naye huko Kenya ama yuko mahali fulani. Yatosha kwamba yule baba kutoa jina la msichana wake, sio lazima mwenye kuozesha amuone msichana. Tuko pamoja? Yatosha walii kukupa wakala wewe, niozeshe msichana wangu fulana binti fulani. Kwa hiyo tushahakikisha kwamba walii ametoa idhni, na tumehakikisha kwamba mashahidi wawili wapo, tushahakikisha kwamba bwana harusi anaozeshwa ni fulani, basi ndoa itafungwa na itaswihi, pamoja na kuwa walii yuko Saudia, bwana harusi yuko Uganda, mashahidi wako pamoja na mwenye kuozesha, ama hata wakiwa mbali pia haina shida, na tushahakikisha msichana anaolewa ni msichana fulani. Kwa hiyo khulasa ya masala haya, wanazuoni wa ilmu hii ya fiqhu nawazil, fiqhu almustajaddat, hii ni ilmu mpya inaitwa fiqhu nawazil, fiqhi ya masail ambayo yamezuka baada ya sheria kuwekwa, masail mapya ambayo kwamba hayako katika vitabu. Wanazuoni wameakalia chini na wameyafanyia bahthi, na ni mengi sana, pengine yanaweza kuzidi yale ambayo kwamba yalikuwa zamani. Kwa hiyo haya mambo ya teknolojia ambayo kwamba yamekuja, haya yamekuja kuleta masail mengi katika sheria ambayo kwamba hayakuwepo. Moja ni hili: je, inafaa kuuza? Je, inafaa kuozeshwa? Je, inafaa kufanya muamala katika wasail atawasul? Kwa hiyo moja ni hili la nikah. Tusema inafaa kufungisha nikah kama wanazuoni wa masail haya wanavyosema, inafaa kufungisha nikah kwa wasail tawasul, Inapokuwa tumeaminika na udanganyifu kama sura tulioitoa, itakuwa ndoa itaswihi na haina shida yoyote. Lakini wakati wowote tutakapokuwa na shaka kwamba kumeingia udanganyifu, basi hatutofaa kufanya ndoa kama hiyo, kwa sababu jambo la ndoa ni jambo zito, lazima lifanywe kwa uhakika, na sheria yote na kila hukumu ya Kiislamu ni kitu kizito, lazima tunapokifanya tukifanye kwa uhakika. Wallahu wa rasuluhu a'lam. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، تب علينا مولانا إنك أنت التواب الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.
Huyu mwanamke msichana kama mkosa wazazi wake nini, hataki mume amuoe, na amependa mtu akenda kwa kadhi, je, atapata vipi wali?
Sema tena,
Pengine kuna mtu apendana,
watu wawili wamependana.
sasa wazazi wasichana wamekataa, yule msichana lazima aolewe na bwana, wakenda kwa kadhi. Sasa hali yake itakuwa vipi?
Msichana na mvulana wamependana, lakini wazazi wa msichana wamekataa huyu bwana amuoe msichana wao. Nafikiri tulieleza juzi masala hayo. Ha? Tulieleza? Nani anasema? Tulieleza juzi masala hayo, tukasema kwamba inapokuwa msichana na mvulana wamependana, kisha wazazi wa msichana wakakataa huyu mvulana amuoe msichana wao, inabidi wainue habari yao waipeleke kwa kadhi. Kadhi akipelekewa habari hii ataangalia sababu ya mzazi, wala si wazazi. Wazazi wanaweza kukataa Kiswahili, lakini hapa tuongea sheria. Katika sheria anayekataa ni mzazi, si wazazi. Maana yake ni kwamba mwenye kukataa msichana olewe ni baba, mama hana idhni ya msichana. Tuko pamoja? Mama katika sheria na hukumu ya Kiislamu hana idhni, kwa sababu yeye mwenyewe hutolewa idhni, kisha atakuwaje atoe idhni ya mtu? Jambo ambalo kwamba huwezi kulifanya wewe mwenyewe kwa nafsi yako, huwezi kumfanyia mtu. Kwa hiyo mama hana idhni katika sheria ya Kiislamu. Kwa hiyo kadhi ataangalia kwa nini baba amekataa kumwozesha huyu msichana, ama kwa nini wali amekataa kumwozesha huyu msichana. Inapokuwa sababu za kukataa wali kumwozesha msichana ni sababu za kisheria ambazo kwamba zinampa yeye ruhusa kukataa, kadhi vile vile atafanya nini? Ataizuia ndoa kama hii. Na inapokuwa kadhi ameona kwamba huyu baba ni basi tu, hataki msichana atoke hapa nyumbani, atakatumike, kwa sababu mama yeye peke yake, mwanangu mimi nimeamua wewe hutoolewa, wewe utafanya nini? Mamako yeye peke yake amekuzaa wewe peke yako, sasa wewe ukaolewe, sisi tutakaa na nani hapa nyumbani? Kwa hiyo hakuna ruhusa kuolewa. Kadhi akiona sababu kama hizo ambazo kwamba hazina msingi wala hazina uzito katika sheria ya Kiislamu, kadhi atachukua msukani wa ndoa kama ile, atawaozesha na ndoa iko sahihi. Lakini kadhi atakapoozesha kwa pawa zake na inapokuwa hana sheria ya kumuozesha, mathalan baba ana haki katika kuizuia ndoa kama ile, kadhi akaozesha, haiswihi. Tuko pamoja? Ya, kwa hiyo mwenye kuweza kuzuia msichana kuolewa ni walii, si baba. Tukisema baba itakuwa ushafunga mlango, ambapo mlango huu ni mlango wa walii. Mawalii ni wengi, japokuwa ni al-aqrabu fal-aqrab. Inaanza kwa baba ikaenda juu, ikija kwa watoto, ikaenda chini, ikaenda kwa maami wa hakadha. Kwa hiyo inapokuwa baba hana haki ya kuzuia ndoa kama hii, kadhi ataozesha. Na inapokuwa baba ana haki katika kuzuia ndoa kama hii, kadhi hata akaozesha mara 20 haiwezi kusihi. Na sababu za msingi tulitaja juzi, kwa mfano kufanana kwa msichana na mvulana katika mambo fulani ambayo kwamba kwa madhhabi ya Imam Shafi'i ni mambo matano lazima yafanane baina ya msichana na mvulana. Moja wapo ni dini. Moja wapo ni nini? Ni dini. Msichana ni Muislamu, amependana na mvulana ambaye kwamba si Muislamu. Kukurkakara wafa wapendana mpaka kufa. Sasa msichana ashakuja kwa baba, baba niozeshe mimi huyu. Babake ambaye ni yupi, yuko wapi, aitwa nani? Aitwa Michael. Waanzaje kuolewa na Michael? Baba, mimi huyu ndio maisha yangu, nimemchagua, siwezi kumwacha. Baba kwambia hapa, hela hilo. Takuozeshaje mimi mtu ambaye kwamba si Muislamu? Msichana asema basi mimi naenda kwa kadhi. Wameenda kwa kadhi, kadhi amwambia huyu baba, kwa nini kukuzuilia? Hiyo ni khiari yako na hayo ni maisha yako. Ukiolewa na asiyekuwa Muislamu, basi hiyo ni khiari yako. Kadhi amemchukua mvulana, nimekuozesha fulana binti fulani Mahari yake na idhini yake. Mvulana anasema kabiltu, ndoa hiyo ni batil, haikusihi. Kwa sababu gani? Kwa sababu baba amekataa, kadhi ameozesha baada ya baba kukataa, lakini kumbe baba katika kukataa kwake ana haki na kadhi ndiye batil. Kwa hiyo moja ni hilo, mengine ni haya
Hapo hapo kidogo kidogo. Sasa kadhi ashajua huyu si Muislamu, kwa nini muozeshe?
Ndio nakwambia ni mifano hiyo, si kweli hiyo, si kweli hiyo, ni mifano. Fiqh ya Kiislamu hutoa mifano, ikiwa hivi, ikiwa hivi, ikiwa hivi, si kwamba eti imefanyika wala si kwamba itafanyika. Hawezi huyu akifanya hivyo, kadhi akifanya hivyo, huyu atoa kamba akafungwe, ni kadhi wazimu huyu, hana ukadhi wowote. Kadhi gani anaweza kufanya hivyo? Hakuna. Hiyo ni amthila fiqhia, ni mithali za fiqhi. Tumeelewana? Ya vile vile tulitaja juzi katika hali ya wepesi na uzito kimali, wepesi na uzito kimali, wanasema al-usru wal-yusr au halat al-usri wal-yusri, inaangaliwa lazima wafanane katika hali zao za kifedha. Hiyo ndio sheria. Sasa msichana kwao ni tajiri, mvulana amekuja fakiri, hana kitu. Baba akiletewa nani? Anasema ni fulani. Ah, fulani katika hali zake za kifedha si nini, si mzuri. Baba ana haki kufanya nini? Kuzuia ndoa kama hiyo, kwa sababu anayetakaniwa amlishe mwenzake ni mke ama ni mume? Baina ya mke na mume anayelazimika kumlisha mwenzake ni nani? Ni mume. Sasa mume mfakiri, mke ndiye tajiri, tena ni msichana, hawajaoana. Baba ana uwezo wa kumzuia msichana wake asiolewe, kwa sababu mwenye kumuoa msichana wake hawafanani kimali. Naam.
Sasa Ustadh, nina watu wawili wameoana. Msichana ni wa Kiarabu,
Ndio.
yuko Saudia, anafanya nini? Ni mwalimu. Kuna kijana Muislamu Mkikuyu, naye mwalimu kule Saudia. Huyu msichana alikuwa ameolewa na kijana wa Kiarabu rangi moja, akaachwa kwa sababu ya matatizo ya kinyumba. Sasa huyu msichana wa Kiarabu amepata kijana wa Kikuyu anataka kumuoa, lakini baba yake Mwarabu anamwambia, mimi utaolewa na rangi hii, sisi ni Waarabu, lazima utaolewa na Mwarabu mwenzako. Sasa msichana akaambia baba yake, mimi sitaki kuolewa na Waarabu, ule bwana wangu alikuwa mtu mvivu, anakaa kwenye nyumba, mimi sitaki unipeleke huko, mimi nataka huyu kijana wa Kikuyu Muislamu na tunafanya kazi naye na namjua vizuri.
Aha. Anioe.
Sasa baba ameleta shida, msichana anasema mimi nitakwenda mbele niolewe, kwa sababu wewe najua akili zako zinataka kunipeleka kwa kijana wa Kiarabu, na mimi nishaolewa, nishatoka huko, unataka kuniletea Mwarabu wa pili tena, mimi sitaki, nataka hawa wengine.
Ndio. Nishaona Uarabu.
Itakuwaje hiyo?
Ni hayo hayo, tumerudi pale pale ya. Kwa hiyo sasa nataka niseme kitu kingine katika hizi kafaa. Sharti ya kafaa ni sharti ambayo kwamba inafaa kuzingatiwa kabla, umeelewa? Ikiweza kuziwiliwa kabla inaziwiliwa, lakini isipoweza kuziwiliwa ikifanywa, kuna zingine zinaweza kuanguka ndoa ikaswihi, kuna zingine haziwezi kuanguka hata ikifungwa ndoa, ndoa haifanyi nini, haiswihi. Kwa mfano hili la kabila liko pia ndani ya sheria. Lakini kwa mfano msichana yule Mwarabu akikimbia akaenda kuolewa na Mkikuyu, ndoa sahihi, ni sharti imepotea, lakini ndoa imefanya nini, imeswihi. Isipokuwa pale mapema unaweza kulizuia lisifanye nini, lisifanyike, lakini likishafanyika ndoa itaswihi kwa sababu hakuna kitu ya kubatilisha. Lakini yule kadhi ambaye kwamba amechukua mvulana ambaye si Muislamu akamwozesha msichana ambaye kwamba si Muislamu, pale ndoa haikufungika. Tuko pamoja? Pale ndoa haikufungika. Kwa hiyo haya masharti yako sampuli mbili, kuna yale ambayo kwamba yakikosekaniwa ndoa haitosihi, na kuna yale ambayo kwamba yakikosekaniwa hata kama si vizuri, lakini ndoa itasihi. Mwanamke na mwanamume wakiwa Waislamu, mume akiritadi, waliyadhu billah, ndoa yao fanya nini? Sasa wewe utachukuaje mtu ambaye si Muislamu kabla ya ndoa umtie katika ndoa? So namna hiyo. Wallahu wa rasuluhu a'lam.